Ameona jambo juu yako, shetani amekufunga. Yesu amekuja na ufunguo wa kuwafungua wanaolemewa.
Amina Baba.
Mnaolala bila kulala, mwambie mwenzako unalala bila kulala. Umeelewa Kiswahili hicho? Wanaolala bila, yani wewe angalau umekuwa unasaidiwa na simu tangu saa 4 mpaka saa 8, macho mpaka yamebadilika, yamekuwa mekundu. Kwa nini? Unajaribu kuharakisha usiku, mambo yamechacha. Mkutano huu, mwenye mkutano ameona mabinti wanaoteseka, ameona mabinti wanaolemewa, ameona mabinti waliochoka, ameona wababa waliokimbiwa, wameona wababa waliobeba watu kwenye nafsi zao. Yesu amekuja. Usibebe watu, beba Yesu Kristo. Bwana liko kuwafungua wote waliolemewa. Achia moyo wako, njoo pole pole mama, ila kama uko hapo mateso yamekuzunguka, naomba uje, njoo tushiriki. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina. Uje karibu na mimi hapa, karibu na mimi hapa. Watu wanaokutana na hizo ndoto mbaya, kutana na mimi hapa. Njoo, njoo, njoo binti, njoo kwa jina la Yesu Kristo, njoo sasa, sasa katika jina la Yesu. Mkono wako mmoja ushike tumbo ambao mnasumbuka kwenye eneo la tumbo, mkono mwingine nyosha juu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ni saa yako sasa. Bwana Yesu, ingilia kati sasa. Tembea, tembea Roho Mtakatifu, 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 tembea Roho Mtakatifu.